Mungu. Kuna umuhimu sana wa mtu wa Mungu, yaani ujue, umjue vizuri huyo Mungu. Ukimjua Mungu unaweza ukaanza kuona matunda kidogo kidogo, sio ghafla, lakini kidogo kidogo kwenye maisha yako yanayotokana na kumjua Mungu. Jambo la kwanza tunasoma katika Ayubu sura ya 22, Ayubu sura ya 22, nitakuwa nasoma mstari mmoja hadi mwingine. Mstari wa 22 unasema mjue, mstari wa sura ya 22 mstari wa 21, sura ya 22 mstari wa 21, sura ya 22 mstari wa 21. Biblia inasema mjue sana Mungu, anaweka koma, mjue sana Mungu. Anaweza kukuhimiza kwanza, anaweka jambo la kwanza, umjue sana Mungu. Kuna umuhimu sana wa kumjua Mungu. Kwa nini kuna umuhimu wa kumjua Mungu? Nikimjua Mungu ninapata faida gani? Anasema ukimjua Mungu ili uwe na amani, na utakuwa na amani. Wakati unapita kwenye changamoto nyingi za ulimwengu huu, wakati umeudhiwa na watu wengine, wakati umeudhiwa, watu wamekutendea jambo ambalo limeumiza moyo wako, haupati amani, hauwezi kuona amani ndani ya moyo wako. Kinachoweza kukusaidia kupata amani kati ya aliyekutendea jambo ambalo limeumiza moyo wako, ili amani iingie ndani ya moyo wako, ni lazima maisha yako yawe yanamjua Mungu ni nani kwenye maisha yako. Kama haujajua Mungu ni nani, kama haujui Mungu jinsi alivyo katika utendaji wake, ni ngumu sana kumwambia mtu samehe kama hujajua Mungu ni Mungu wa msamaha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Uwezo wa Mungu wa kusamehe ndio utakaokusaidia wewe na wewe kuwa na tabia ya kusamehe. Lakini kama haujajua Mungu, hata kama uambiwe kwamba umjue Mungu uwe na amani, amani haikai kwa mtu ambaye hana Mungu ndani yake, hajamjua Mungu. Kisasi kinatengenezwa na mtu ambaye hajamjua Mungu, lakini aliyemjua Mungu, kuna vitu viko tofauti katika maisha yetu. Tunampima mtu kwamba amemjua Mungu ama hajajua Mungu kiwango cha kwa namna gani, kwa ni namna gani anapoingia kwenye changamoto anakuwa kwenye amani ama anaondoka kwenye amani. Narudia, hebu mwangalie mwenzako, umewahi kukasirika? Ambaye hajawahi kukasirika hapo sijajua. Hata watoto tumboni wakati wanapiga mateke, sijui wamekasirika sijui nini. Utamwona tu mama amebadilika, hata mwendo, hata uso amekunja. Lakini sasa hapo sisi anacheka kwa sababu amesema, yaani unasema kama ulikuwepo. Nazungumza kitu gani? Hasira duniani na ndani ya mwanadamu ipo, yaani ni sehemu ya maisha yake. Kuumizwa kupo, ni sehemu ya maisha yetu. Kuibiwa kupo, ni sehemu ya maisha yetu. Kutukanwa kupo, ni sehemu ya maisha yetu. Kunenewa jambo baya, kusengenywa ni sehemu ya maisha yetu. Lakini Ni nani anaweza kuishi katikati ya dhoruba na asizame? Ni yule anayejua namna ya kuweza kutembea kwenye hayo mawimbi. Na ni nani? Ukimjua Mungu utajua namna ambavyo unaweza kuishi kwenye dunia yenye mawimbi kama hayo. Namna gani unaweza kuishi kwenye kipindi kigumu na watu wakachekesha na ukacheka na wakasema hivi ana akili hana akili, anacheka msibani, alafu unacheka. Kulikuwa na kibwagizo kimoja, tangazo moja redioni, wale wa zamani watakuwa wanaelewa. Mzee mmoja alikuwa anaibiwa, ameibiwa, alafu anacheka. Acheka, unacheka nini? Anasema nacheka kwa sababu nimeibiwa. Mtu mmoja anamuuliza, unacheka umeibiwa? Anasema eh, wamekuiba. Sasa mbona leo unafurahia? Anasema kwa sababu wameiba kadi, hela zenyewe ziko benki, wenyewe wamechukua tu kadi, hela ziko kule. Tunapotaka kuishi faida za kumjua Mungu, unapotaka kupima ndani yako kwa kiwango gani sasa unamjua Mungu, uangalie kiwango chako cha namna unavyoweza kuchukua mambo magumu na ukawa na amani. Tunaelewana?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukitaka kujua umekuwa mtu mzima, yani kwamba sasa akili zako zimepevuka, ni kwamba ni namna gani umekaa wakati watoto wanalia, wewe mama na wewe unalia au unacheka, baba na wewe unalia au unacheka au unaambia nyamazeni. Kwa hiyo lazima upime uwezo wako na nguvu zako kwamba nimemjua Mungu, kwamba katika kipindi changu kigumu ninachokipitia Mungu ni nani kwenye kipindi hiki. Watu watofautishe kwamba huyu mtu huyu unayemwona ana jambo gumu sana, lakini huwezi kujua kama ana jambo gumu. Kwa sababu gani? Ndani yake anajua Mungu ni nani kwenye maisha yake.
Amen.
Nirudie tena. Siku ulipokasirishwa na ukatamani kitokee jambo fulani, yaani ukatamani si iweje, unatamani kujibamiza chini, swali la kujiuliza, je, nini kilikurudisha? Au siku hiyo ndipo uliposema kwamba wokovu huyo niweke pale kwanza tupambane. Kumjua Mungu kuna kusaidia kuwa na amani hata wakati ambapo watu wengine wote wamekosa amani. Wakati ambapo umeingia kwenye shida na msukosuko, ndipo ambapo unakuingia kwenye jambo gumu. Sasa unakutana na kitu gani? Amani inakuwepo ndani ya moyo wako kwamba jambo hili tuliache liishi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo faida ya kwanza kabisa ya mtu anayemjua Mungu, anatakiwa apime kitu gani ndani yake? Apime kiwango chake cha uwezo wa kusimama, kiwango chake cha kustahimili magumu kwenye maisha yake, na akazidi kuwa na amani. Kuna watu wengine akikosa amani tu nyumbani kwake, yaani shida iko nyumbani kwake, kanisani haji. Sasa siendi kanisani. Kwa nini? Mume wangu alinisema jana. Kanisani haji. Hana, sina amani. Na wasikiaga watu wa Mungu wanasema ni sina amani, yaani sina amani kabisa, sina amani leo siendi kanisani. Maana yake nini? Haujamjua Mungu unayemtumikia. Biblia inasema hivi, amani ya Kristo iamue ndani yenu. Maana yake inaishi wapi? Inaishi ndani yako. Kumjua Mungu kunaleta amani, kunaleta utulivu wa moyo. Sizungumzia amani kwamba watu hawapigani, inakufanya uwe na uwezo wa kustahimili misukosuko na majaribu kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi waliwahi kuchelewa wameingia kwenye ndoa na uwezo wa mama, wameingia kwenye ndoa na wakachelewa kupata watoto? Uliwahi kupata ushauri wa kwenda nenda kaombewe peke yake? Wakwambia nenda wewe, yaani hakuna mtu anakushauri jambo lingine, nenda tu kanisani wakakuombee, Mungu atakufungua. Basi Waliokuja wengi, waliokuwa wote wanakuja wanasema hivi. Eh? Kweli? Na wewe? Kwa waganga. Kipindi cha kuto kupata mtoto ni kipindi hatari sana kwa mama, hasa aliyeolewa. Kuna kipindi kile kigumu cha binti kuchelewa kuolewa. Yaani unaona umri wako unaongezeka miaka mingapi? 20, 22, 27, 30, 35, 40, haujaolewa. Unasema nitakufa bila mtoto. Nitakufa bila mtoto. Mjue sana Mungu, iwe uwe na uwezo wa kubeba mambo magumu kwenye maisha yako na ukasonga mbele.
Amen.
Anazungumza na mtu mmoja sijapana kama ananielewa.
Amen.
Kipindi mama hajapata mtoto, apate mimba, apate mtoto, wanakuja washauri, wataalamu wanakuambia nenda hospitali wakakucheki. Utaenda wapi? Walokole watakuja nao wanapenda Mungu. Nenda tuwe kanisani, watakuombea, Mungu atakufungua, Mungu ana uwezo, Mungu ana nguvu. Utasema utaenda. Watakuja sasa wale akina Kalimanzira, watakwambia ndugu, Mungu anasaidia, Mungu ameleta na hawa na hawa wote. Jambo kubwa si mtoto tu, wewe huendi kutenda dhambi yoyote, huendi kuzimu. Wewe nenda tu kwa nani? Mimi nakwambia hivi, atakupa tu kuku mweupe na utaoga maji, kwisha, na utapata mtoto. Na hicho ni kipindi ambacho sasa sio tunatafuta ile amani ya kukaa tunazungumza kwa kucheka. Ni kipindi ambacho tutakao uangalie msukosuko wa kifikra unaingia, msukosuko wa kifikra unaingia, msukosuko wa mawazo unaingia, msukosuko wa maamuzi unakuja, msukosuko wa mtazamo unakuja. Tulikuwa tunaangalia pale, anasema ule mtazamo, msukosuko unakuja. Fanya biashara, biashara za wenzako zinakwenda, ya kwako inashuka. Msukosuko unakuja kwenye akili zako, hauna amani kwa sababu biashara yako haitembei. Umepanga soksi na wewe ukapanga soksi, mwenzako zimeisha, wewe zako hazipo, bado zimebaki pale pale. Umepanga viatu wewe mwenzako zimeisha, vyako vimebaki pale pale. Kila siku ukienda umeuza sana pea mbili, wenzako wanauza pea 20. Wanakwambia mzee, mlokole utakusumbua. Umekuwa mlokole sana. Endelea kuabudu Mungu. Wewe fanya hivi na hivi. Kanisani unaenda, hakuna mtu atajua. Haya mambo utakayofanikiwa, halafu utafanikisha maisha yako, maisha yako yatakaa vizuri. Mjue sana Mungu ili uwe na amani.
Amen.
Kitu gani kinaingia kinaanza kusumbua akili zako? Unatafuta visaidizi, na ndio shida inakuja hata makanisani. Wachungaji wa manabii wameanza kutafuta visaidizi, yaani kwamba vya kumsaidia Mungu ili kwamba Mungu afanye. Mungu asaidiwi. Sisi tunataka msaada kwa Bwana. Mungu asaidiwi. Mungu asaidiwi. Mungu asaidiwi na visaidizi. Mungu wetu ni Mungu mtakatifu, ana nguvu za uwezo peke yake. Wakati anaumba dunia alitaka usaidizi kwa nani? Hebu nikuulize swali. Wakati anamfufua Lazaro alitaka kisaidizi gani? Alifika pale, ondoa jiwe, akasema hivi, Lazaro njoo huko nje. Ukimjua Mungu siku yako ya tabu hautahangaika na kuanza kuhangaisha akili zako. Usitumie nguvu zako mwenyewe kutatua tatizo. Shirikisha Mungu. Ukimjua Mungu kwenye maisha yako utakuwa na amani. Biblia inasema nini? Ndipo jambo la pili, ndipo mema yatakapokujia. Jambo la kwanza, utapata amani wakati wote. Namkumbuka dada mmoja alikuwa ndugu yetu, aliugua, alifariki. Lakini kila ukifika hospitali, yani ninyi mnatamani kulia, yani mnamuonea huruma, yeye anatoa Agano Jipya yake, anafungua. Sasa leo usiku Mungu alinisemesha ujumbe, akanipa ujumbe huu. Yaani ninyi ndio mnaenda pale mnaanza kuhubiriwa na mgonjwa. Ninyi mmeenda na huzuni zenu, jamani, mnaendeleaje? Jamani, Mungu wangu. Alafu yeye anakuambia hivi, yani mimi hapa niko safi kabisa. Najua safari yangu, yani mimi niko huru sana. Niishi duniani sawa, lakini niende kwa Baba, natamani sana kwenda kwa Baba. Yani kuna vitu Mungu sasa ananisemesha kuliko vile.
Ninyi hapo unasema huyu kachanganyikiwa. Sio kachanganyikiwa, ndani ya moyo wake ameuona ukuu wa Mungu kuliko ambavyo wewe unavyoona. Ukimjua Mungu hautahangaika. Ukimjua Mungu utasubiri wakati wa Bwana. Utasema yuko Mungu anayeishi. Yeye siku zake hazihesabiwi kama wanadamu, kwamba oh, sasa imekuwa jioni, Mungu amebakiza miaka michache ya kuishi. Mungu miaka yake haina mwanzo, haina mwisho.
Amina.
Hapa tunaangalia kazee. Tunasema haka kazee nywele zimekuwa nyeupe hapa, siku zitakuwa imebaki labda miaka 2 au mwaka mmoja au mwezi mmoja au masaa 2. Unafikiria wewe kijana ndio una saa nyingi. Nisikilize nikwambie, Mungu sio mzee.
Amen.
Mungu wetu sio mzee.
Amina.
Mungu wetu sio mtoto. Ukimjua Mungu utakuwa na amani. Ile amani na kazi yake nini? Ile amani ambayo unakaa nayo ndani ya moyo wako inavuta wema wa Mungu uje kwako. Anasema hivi, ndipo mema yatakapoanza kuja. Kwa sababu gani? Umetulia, unajua kama Bwana atatenda, Bwana atatenda. Na kama Bwana atatenda, hajawahi kuwaangamiza watu wake, hajawahi kuwaumiza watu wake. Yeye anawaachilia yale mema yaje kwako sasa.
Amen.
Yale uliyomwomba Mungu. Mjue sana Mungu. Nikimjua napata nini? Utakuwa na amani moyoni mwako.
Amina.
Hautahangaika kama oh, wenzetu wanafaa. Watu wana tabia za kujilinganisha na watu. Kwa nini una tabia za kujilinganisha? Kwa nini unajilinganisha? Oh, wenzetu wakina nani? Tuna mwenzetu mmoja tu alitoka juu akaja kwetu akamaliza kazi akapaa mbinguni, anasema anakuja tena. Yesu Kristo.
Amina.
Faida za kumjua Mungu. Jambo la kwanza, ukimjua Mungu kwenye maisha yako, hautahangaika na masumbufu ya ulimwengu huu. Hautasumbuka na nini unachokiona, nini unachokifikiri. Utaangalia kwamba katika mambo haya yote yaliyoko mbele yangu, nini yaliyo mapenzi ya Mungu? Nini yaliyo mapenzi ya Mungu? Nini yaliyo mapenzi ya Mungu? Vijana, binti, unahesabu siku zako mpaka sasa nina miaka 40, nakwambia hata mtu mmoja aliye kunichumbia. Nisikilize, uwe na amani. Mjue Mungu. Mjue Mungu. Unasema nini? Nisikilize. Kama ungekuwa ndo Sara, kama ungekuwa Elizabeth, Elizabeth aliyemzaa Yohana, anasema miaka yao ilikuwa imeenda, siku zao zilikuwa zimesogea, muda wao wa kuzaa ulikuwa umeisha. Elizabeth amekoma siku zake. Hata Yohana anaambiwa mke wako atakuwa na mimba, akasema jambo hili litawezekanaje? Mke wangu huyu Elizabeth ameshazeeka kikongwe, hana kitu. Ukimjua Mungu utasikiza neno lake na kuliamini neno lake kuliko kuamini akili zako. Kuna watu wanaishi kwenye wokovu, wanataka watumie elimu waliosoma. Mwandishi aliyekuwa anazungumza sasa hivi, tutakuwa tunamuita mwandishi wa kitabu. Wako wawili sasa. Tunashukuru tumepata wawili. Wamekuwa wawili, tunatarajia kupata mwingine tena. Kathubutu kuanza tu. Wewe anza kuandika, utafuta. Kesho utaandika mengine, utafuta. Utaona hujaandika vizuri, utafuta. Pitisha kwa wahariri waangalie, waangalie, waangalie. Wewe pitisha, tuendelea. Nataka nikwambie kitu gani? Huyo Sesi ni mtaalamu wa afya. Kwa nini anaamini Yesu? Anaamini kwamba Yesu anaweza kuponya. Sisi amesoma ya afya yeye. Mshipa wa damu atakwambia mshipa huu unaokuja hapa, huu unapitia hapa, unaletaga hapa hivi hivi, hivyo huo ndio wenye tatizo. Lakini sisi tunasema hivi, hatujui mambo ya mshipa, hatujui mambo ya mifupa, tunajua jambo moja. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kilicho hitilafu, amka wewe ndio mzima. Na anaamka anaenda zake. Watu wasio na elimu walikuwa wanamjua Mungu, wana amani zao. Wanamjua Mungu, wana amani nyingi, wana amani nyingi wale ambao wanamtegemea Mungu. Mema yatakujia, maana utamtegemea Mungu.
Amen.
Hatuwezi kupata mema, hatuna amani kwenye mioyo yetu. Kama leo kujua hilo, hakuna mtu yeyote aliye katika hasira, hata kama anashauriwa jambo jema, analikubali kama ni jambo jema, ila anataka umuelezee kile anachotaka. Hakuna jambo jema kwa mtu ambaye ni mtu mwenye jeuri.
Hakuna jambo jema kwa mbaya, kwa mtu aliyewaza jambo la kutaka kukuangamiza. Ukitaka kujua mambo haya, hebu soma Mwanzo. Hebu kitabu cha Mwanzo